Kutoka Marekani tuko na Marekani OG. Of course tuna vitu vingi sana vya kuzungumza sababu vitu viko vingi sana mtandaoni. Alafu na yeye ni mtu fulani hivi ambaye anaweza akachanganua mambo. Bro, kwema?
Yeah, I'm good. Niko poa kabisa.
Unaona huku kuna baridi.
Bana, huku kuna baridi tofauti na kwenu, lakini pia vipi usingizi? Anafurahi eh.
Unakuja.
Muda ambao huku ni usiku, kule ni mchana.
Okay.
Muda ambao huku ni mchana, kule kwao ni usiku. So we good by the way. Tuko poa.
Tuko Marekani.
Tuko Marekani, mtaa wa kwanza, mtaa wa pili nyumbani kwa Chris Brown ndo tunaishi. Na fry.
Wanalidisi sana sweta letu wana.
Mimi nadhani wewe umeona sio hili hili, yani mengi.
Yeah.
Mimi na masweta mengi na umeona nimechana karatasi kabisa hapa kwamba nimevaa jipya.
Yes.
Kwa hiyo wanadisi tu, afu nimeona wameanzisha kampeni, wanasema free sweater.
Yeah, mimi nimeona. Nimeona hiyo.
Yeah, najua. So we good.
Yes. Yeah, kuna issue kuhusiana na Diamond. Bro, ulienda kwa comment pale kuhusiana na gari. Si ndio kwamba habadilishi gari. Ilo gari kama roho. Gari fulani hivi labda lina vitu fulani hivi ndio maana muziki wake unaenda. Baba Levo akaja akakujibu akakwambia kwa nini ubadilishi sweta?
Sasa hapo tuanze na gari kwa Diamond Platnumz eh.
Kwanza na gari.
Diamond anatakiwa badilisha, sio anatakiwa, ni amri sio ombi. Nimeshampa hii wiki isiishi awesha badilisha gari. Gari kama roho.
Kwani gari ni hiyo moja?
Gari kama roho. Alafu nasikia watoto wa Kitanzania sasa hivi ukienda ukawauliza wadogo, ukamuuliza kwamba hebu nitajie rangi ya gari la Diamond, anakuambia blue. Sikiza nikwambie, Diamond gari hilo hilo ameenda hospitali kumchukua Zuchu na gari hilo hilo. Ameenda kuna Imbeju Classic ya Zuchu na gari hilo hilo la blue.
Ndio.
Haya, ametoka hapa ameenda kumpokea Trayson na gari hilo hilo la blue. Ameenda Sabasaba na gari hilo hilo la blue. Ameenda kwenye birthday ya mtoto wa Nandy na Billnass na gari hilo la blue. Babu, ni roho au ni dini? Hata dini watu wanabadilisha, unatoka kuwa Muislamu unaenda kuna Ukristo. Siku hizi hadi kabila unatoka kuwa Mchaga unaenda kuwa Mua. Diamond ni roho hiyo. Kwa kivyovyote lazima ubadilishe gari. Sasa nimeona Baba Levo mheshimiwa anakuja ananiataka, "Oh, na wewe badilisha sweta." Mimi mzee ninayo mengi. Haya masweta yangu mawili ni magari 7 ya Diamond.
Eh?
Yaani mimi sinamfikia hii.
Inafika hii.
So hilo gari Diamond sio roho. Kwa mimi nimempa siku 7, akishindwa napitisha bakuli hapa Marekani. Jay-Z ni mwanangu, Chris Brown ni mwanangu, Tyga ni mwanangu, Justin Bieber ni mwanangu, Snoop Dogg ndio mwanangu sana.
Ndio.
Napitisha bakuli, wanamchangia, tunatafuta kampuni ambayo inauza magari mazuri, tunamnunulia gari. Haiwezekani babu, ni uchawi. Au unaonaje? Wewe hapo unaonaje?
Ni sahihi.
Ni gari la Diamond la rangi gani?
Bro.
La blue. Sasa umeona. Blue bana, ni roho.
Yeah. Umezungumzia issue hapo ya kumpokea Trey Songz. Of course kuna vitu vingi sana vilizungumzwa, especially Mwijaku alizungumza akasema Diamond amejizalilisha kwenda kumpokea Trey Songz na kumwendesha kwenye gari lake, hakustahili, kwani yeye ni dereva wa wageni?
Sio kweli. Kwa Mwijaku sio kweli, kwa sababu kwa nafasi ya Trayson ni mkubwa. Mimi ni mwanangu, hata hapa Marekani napiga naye story sana. Trayson ni msanii mkubwa sana. Mmoja katika watu ambao wanatakiwa kumpokea alikuwa ni Diamond Platnumz.
Yeah, sure. Ndio.
Sababu Diamond kwa nafasi ya muziki na usanii ni mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ana deserve kumpokea Trayson. Kwa hiyo kwa mimi namuona Mwijaku ameongea tu porojo na akae kushoto, kwa sababu Diamond ni mkubwa na ana deserve kwa mimi shida ni gari tu basi.
Wewe ni gari tu ndio shida.
Ndio maana hata mimi nikija Tanzania namkataa. Kwa nafasi nilionao mtu pekee ambaye anataka kunipokea ni Diamond Platnumz.
Ndio.
Kwa hiyo lakini sasa gari sasa hilo hilo ni uchawi.
Kwamba badilishe gari.
Wameroga. Kama ni uchawi ni mganga aseme mzee umeroga. Gari hilo hilo rafiki wewe ulione.
Nimeliona.
Gari hilo hilo. Sikiza nikwambie. Nitakwambia. Gari hilo hilo anatakiwa abadilishe. Mbona vitu vingine amebadilisha? Security bodyguard alianzaga na Mwarabu Fighter.
Ndio.
Sasa hivi kuna Onesmo kambadilisha. Wapiga picha alianzaga na kina Ruka, nani wale wakina Kifesi, akaja Lukamba, sasa hivi si yuko na nani, amebadilisha.
Ndio.
Wasanii wakiwepo kina Harmonize, sasa hivi yuko na kina D-Voice, amebadilisha. Gari mbona ubadilishi?
Kwa shida yako Marekani ni gari tu.
Wanawake alianza sio na kina Penny, akaja sio kina nani, wakina Wema, na sasa hivi yuko na Zuchu, amebadilisha. Gari lazima ubadilishe. Mwaka wangapi huu mzee? Ni roho au ni roho? Kama ni mganga wake amesema hivyo, utuambie mzee. Sisi tunataka gari ubadilishe, ni amri sio ombi. Haiwezekani msanii mkubwa kama una gari kama roho. Ni roho.
Labda ndo roho yake.
Bana, badilisha gari mzee bwana wewe.
Sawa, tuhame kidogo kwa Diamond.
Ndio.
Mambo ni mengi yanaendelea mtandaoni. Tuje kwa Harmonize. Harmonize bwana kaachia mjengo mmoja wa maana sana. Kauposti tumeona Instagram unatembea na imeingia katika orodha ya mijengo mikali ya wasanii.
Ndio. Kama kuna nyumba mbaya Ya msanii Tanzania mbaya hajawahi kutokea toka nchi ya Tanzania ipate uhuru ni nyumba ya Harmonize, ni mbaya sana.
Marekani.
Narudia hivi, kama kuna nyumba mbaya Tanzania imewahi kutokea msanii ni nyumba ya Harmonize. Nyumba mbaya, nyumba gani? Nyumba imekaa kama triangle.
Lakini imeingia kwenye orodha ya nyumba kali za wasanii.
Imeingia wapi wasanii kina nani underground? Kina nani?
Wameweka kati ya orodha ya nyumba kali ikiwemo Jackie Wolper, ikiwemo ya Billnass na Nandy, ikiwemo pia ya Nana Doris na ya Harmonize kaingia.
Hapana bana. Chukua nyumba ya Nana Doll na ya Harmonize. Ya Harmonize inaingia mara milioni 400 ya kawaida. Yaani nimekuambia hivi, katika wasanii Tanzania wenye orodha ya nyumba mbaya ni Harmonize. Kwa sababu nyumba ya Harmonize hata mimi siwezi kupanga. Hawezi kunipangia, siwezi kukaa hata bure.
Ndio.
Sasa utampangisha nani? Nyumba imekaa hivi rafiki yangu, unaweza ukasema nina nini kiota cha kuku. Wewe nyumba gani bana?
Lakini kuna wasanii wanaishi nyumba za kupanga kama Diamond.
Nani? Nani?
Wanasema Diamond anaishi nyumba ya kupanga.
Ameamua, unaweza ukaamua kwa sababu kuishi nyumba ya kupanga haimaanishi hauna hela, ni maamuzi. Sikiza, yani nyumba ya Harmonize imekaa hivi hivi, kama triangle. Unaweza kaisi ile michoro vipi? Nyumba gani imekaa hivi? Nyumba haina parking ya kueleweka. Ah bana, nyumba gani bana? Yaani amefanya amekurupuka haraka haraka.
Wengine wamefananisha kama hosteli ya 5 star.
Ah, nyumba gani bana? Unaweza ukahisi zile hosteli za mabibo sio wapi kule. Nyumba gani bana? Nyumba gani?
Ndio.
Hamna nyumba.
Ndio. Yes. Hapo hapo tu kabla tujahama kidogo kwa Harmonize. Kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea, A-list walizungumzia issue ya mahusiano ya Kajala, Harmonize na Paula. Wakasema kwamba Kajala ndo alimpokonya Paula Harmonize, kwamba Harmonize alianza na Paula Marekani. Hii kwako bila shaka unaielewa hii.
Actually mimi kwanza wale madada mimi na respect sana. Nawapenda afu na respect Kajala, Aunty Ezekiel na Irene Uwoya, mimi nawapenda sana.
Ndio.
And I really love them so much. Mchakato wa Paula na mama yake huo ni mchakato mzito sana, unahitaji busara ndani yake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi sishauri pia nani yule Irene Uwoya aendelee kulizungumzia hilo jambo.
Ndio.
Ni sio nzuri kiukweli kwa sababu alileta image nzuri kutokana na position ya wale wadada wapo.
Ndio.
Mimi kitu pekee ambacho nimekiona kibaya kabisa ni cha yule jamaa, kuna rapper mmoja wa Tanzania jina lake linaanzia na
Nikimbishi.
Nikki Mbishi. Sijui hata nyimbo yake moja.
Ndio.
Yule anazingua big time sasa.
Sawa sawa.
Unamuogopa?
Mimi siogopi.
Unamuogopa?
Simuogopi mtu.
Sasa yule Nikki Mbishi, brother unazingua. Huwezi enda kwenye interview unawazungumzia watoto wa kike wale A list. Yaani unamkaa kooni ya Irene Uwoya. Man, are you serious? Don't you see nani nguvu ya hawa dada kwenye social media? Wewe unaenda unamzungumzia Irene Uwoya kiasi ambacho Irene Uwoya akisema akupost. Yaani Irene Uwoya leo ameamka na Nikki Mbishi.
Ndio.
Tanzania nzima inamjua.
Ndio.
Nitajie ngoma ya Nikki Mbishi. Haujui.
Sikumbuki.
Uijui au una hit song mjomba? Umeona?
Marekani wanigombanisha?
Ah, sio na kugomba, si tunaongea ukweli. Nikki Mbishi huna hit song. Unaenda kuna interview. Just talk about your music. Unaenda pa unaweza kublog maisha ya wadada. Yaani unashangaa eti Aunty Ezekiel kumiliki gari. Unashangaa mwanamke kumiliki gari. Bro, are you serious? Unashindwa kuzungumzia mziki wako. Unashindwa kuwaomba basi wakuposti utrend. Hauko serious brother, kwa sababu kwanza hit song hana.
Ndio.
Yeah, so mimi moja kitu, yani moja ya msanii ambaye nimesikia ni rapper na sijui ngoma yake ni Nikki Mbishi anazingua. Yeah.
Sawa sawa.
Tumemwambia tu aelewe anazingua. Huwezi kutoka eti Nikki Mbishi unamzungumzia Aunty Ezekiel vibaya, Irene Uwoya vibaya. Unawado, afu unashangaa eti wanapataje magari. You serious? The beautiful girl kama Irene Uwoya anakosaje mpira?
Ndio.
Mtoto mkali kama Jacqueline Wolper anakosaje gari? Wewe unashangaa. Brother vipi bana, wewe ni rapper bana. Vipi bana?
Sawa, tuje kwa Gigi bwana. Gigi alifanya interview, akazungumza vitu vingi sana Gigy Money, Mrs.
Gigi man. Ndio.
Tariki. Moja ya kitu ambacho nimekinoti kwake alikizungumza, alisema kwamba yeye anampa mwanaume wake pesa na kwake ni kawaida kumpa mume wake pesa.
Asa mbona amekonda? Jamaa amebaki mifupa.
Ah?
Gigi, afu Gigi unajua usitaki kuwaona Watanzania kama labda hawajielewi au hawaelewi. Wewe umefunga ndoa na mtoto wa watu. Toka umefunga naye ndoa dogo anakonda tu. Dogo amebaki kama mifupa anenepi. Mna nini wewe waambie watu ukweli? Kuna ubaya gani kuongea ukweli?
Kwa hiyo inaonekana Gigi anamtesa mume wake.
Wewe unamwona mume wa Gigi amenenepa. Sikiliza, ni kweli nikutolee mfano. Na ninamwambia Gigi, unielewe kupitia hii mic.
Nielewe Gigy Money. Wewe unatakiwa usiwachukulie Watanzania kwamba sio waelewa, watu wanaelewa. Zimepita ndoa kama mbili, nitakutolea mfano. Zuchu amefunga ndoa na Diamond. Unaona Diamond anatoka shavu, Zuchu mwenyewe kanenepa. Imagine ametoka kuzaa lakini amenenepa. Nandy amefunga ndoa na Billnass, unaona wamenenepa wanaishi. Wewe umefunga ndoa na mtoto wa watu, mbona anakonda? Unamlisha vitu gani ambavyo anenepi? Afu unatuambia tu unampa hela, si unampa kitu gani? Mbona anenepi? Dogo ameisha. Mimi siamini hata zile nguo zake za kwanza sasa hivi zina mwenyewe dogo, siamini.
Kwa Gigy anamnyonya Tariki.
Kwa nini anakonda? Yaani dogo amebaki hivi. Yaani haiwezi, ndoa ni furaha. Wewe kama kwa unatuaminisha tunampa hela, sijui uko tayari kumspoil mwanaume wako, uko tayari kwa chochote atakachohitaji kumpa.
Ndio. Yeah.
Mbona anakonda? Unamlisha vitu gani? Unampiga? Au unamtia mangumi humo ndani? Eh? Au unamtia migumi humo ndani? Atuambie ukweli. Yaani Gigy anatikia, kwani anakonda?
Kwa hiyo inaweza kuwa mwanaume anapigwa.
Mimi sijui kama anapigwa. Mimi ndo nauliza. Mimi tunauliza kwamba sisi ni wadau ambao tunaona vitu haviendi sawa.
Ndio.
Mbona Diamond na Zuchu mbona tuna enjoy? Diamond anatoka shavu, Zuchu anatoka shavu. Aya, mbona Billnass na Nandy tuna enjoy?
Hata Aunty Ezekiel inakusa.
Mbona Aunty Ezekiel na Kusa unaona anatoka shavu, anazidi kuwaka, ni mweupe, azidi kung'aa.
Ndio.
Mbona Gigy mume wako anakonda ibaki mifupa? Dogo yuko hivi tu. Bana, hakuna maisha namna hiyo. Si unanielewa? Kwa hiyo Gigy Money, mimi nikwambie kweli kwamba Watanzania ni waelewa. Na Gigy nikwambie, narudia tena kukupa mifano hayo. Gigy Money, lazima uwaeleze Watanzania ukweli. Iko hivi. Ndoa ya Billnass na Nandy. Nandy kanenepa, Billnass kanenepa. Haya, ndoa ya Aunty Ezekiel na Kusa, Kusa kanenepa, Aunty Ezekiel kanenepa. Ndoa ya Rayvanny na Faima, Faima kanenepa, Rayvanny kanenepa.
Ndio.
Billnass na Nandy, Nandy kanenepa, Billnass kanenepa. Zuchu na Diamond, Zuchu kanenepa, Diamond kanenepa.
Ndio.
Ndoa ya Gigy Money na wewe mume wako mbona anakonda? Dogo amebaki mifupa tu, kila siku ananing'inia kichwa. Unampa vitu gani? Afu wewe unakuja kuwaaminisha watu eti anachotaka nampa, akitaka hela nampa, namspoil, namtoa out. Mbona dogo anaisha? Kuna kitu anatuficha.
Kuna kitu hakiko sawa.
Yule dogo akibana, huyo dogo mume wa Gigy Money akishikiliwa vizuri, anaweza akasema ukweli, what is going on inside there man?
Anasema.
Lazima atuelekeze. Anacheka, huo ndio ukweli.
Marekani. Sawa. Hii vita unayozungumzia kuhusu kukonda kwenye ndoa imetokea pia kwa Jux na Priscilla. Watu wamekuja sana mpaka wakasema free Jux, ikapita kampeni ya kumfree Jux kwamba Jux kwa nini kakonda?
Okay, Jux, kuhusu Jux. Jux hajakonda kwa sababu ya shida.
Ndio.
Hapana. Sasa leo nataka niwape exclusive wa Tanzania waelewe.
Sawa sawa.
Jux hajakonda kwa sababu ya shida. Dokta wa Jux ambaye anamtreat anakaa Marekani hapa Chicago, ni mwanangu.
Yes.
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kimepelekea Jux apungue, kuna namna ambavyo alishauriwa na dokta wake kwamba according to muonekano wake, unajua Jux ameingia international.
Okay.
Kwa kuna physical appearance lazima awe nayo kwa sababu ya kufit na soko la international.
Ndio.
Kwa akashauriwa kuna namna ambavyo inabidi ya switch mazoezi mengi, kupunguza kula. Umeona bana, kuna muda anakaa siku 3, siku 4, ameelekezwa namna ya yani ni hilo anaita kuji maintain.
Ndio.
So kwamba eti Jux anapitia wakati mgumu, hapana. Yani Jux ameamua mwenyewe kutokana na daktari alivyompa ushauri.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa hata Jux anajua ni ushauri wa daktari.
Sawa sawa.
Kwamba daktari amemshauri kwamba kula hiki, fanya mazoezi hivi, ufiti ili uende soko la international, kwa sababu you are really an international artist this time around. Kwa hiyo achana ule si umevimba mishavu, hapana. Kwa sio kwamba Jux kama wanavyotafsiri wa Tanzania, hapana.
Ndio.
Watu ambao wamekonda ni hawa kina Kiredio, mtu amebaki hivi tu, dada ananenepa mshape huyu, Kiredio anatembea hivi tu. Babu unaumwa.
Speaking of Kiredio, Kiredio naye anapitia msara mzito sana yeye na Video. Inasemekana Estukizi kidogo amechukua jimbo hapa.
Mwanangu, alafu ngoja nikwambie. Hapa, ngoja tuongee na Kiredio. Unajua Kiredio amejipa unyamwezi afu sio mnyamwezi.
Okay.
Kiredio sio bado ni local. Hakutakiwa kuishi yale maisha ya kinyamwezi. Aliwaaminisha watu uongo. Alafu kingine unatakiwa kutafuta bebe ambayo unaendana nayo.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Kwa sababu usimlinganishe Kiredio na S2Kizzy. S2Kizzy Mnyamwezi, bebe yote anaishi nayo.
Ndio.
Kiredio anauvaa unyamwezi. Ukiangalia hata kupoa hajui kuvaa. Kiredio hajui kuvaa. Hata Hata yani ule unyamwezi hana. Kwa hiyo hakuna bebe ambao unajua kuna zile bebe ambazo oya ile bebe ni noma, ile V ni noma. Kwa hiyo inajiweka tu kwa sababu ya kama daraja. Kwa hiyo watu kama Kiredio wanatakiwa kutafuta wapenzi ambao wanaendana nao. Usitafute mpenzi ambaye kwa kuwaonesha watu kwamba wewe unapenzika, unapendwa wakati sio level zako. So yule dem sio level ya Kiredio. Sasa narudi kwako. Kiredio na S2Kizzy nani Mnyamwezi? Mimi nakuuliza wewe.
S2Kizzy.
S2Kizzy, it's okay. Kiredio na S2Kizzy nani star?
Wote mastaa lakini.
Kiredio anamjua nani? Kongo anamjua nani Kiredio? Hiyo anaenda huko Dubai anakaa tu ndani, hakuna hata siku moja kumuita Kiredio. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Wanaenda madubai sio mawapi, ana chill tu ndani. Toka nje basi hata watu waombe picha na wewe Kiredio. S2Kizzy Mnyamwezi.
Au sio?
S2Kizzy Mnyamwezi. Yaani kwanza unamdisrespect S2Kizzy kumlinganisha na Kiredio. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Huwezi kumchukua S2Kizzy ukamlinganisha na Kiredio, ni disrespect. S2Kizzy ni international producer. S2Kizzy Mnyamwezi, Mnyamwezi kuongea, Mnyamwezi kuvaa, Mnyamwezi yani ni Mnyamwezi, hadi wewe mwenyewe unamwona kabisa ameswitch Kinyamwezi. Lakini S2Kizzy ameenda viral, ameshafanya ma project na wasanii kibao wanamjua. Nigeria wanamjua, wanaelewa vizuri. Nchi nyingi duniani zinamjua, hata Marekani wanamjua S2Kizzy. Sasa huku ukiwauliza wanakuuliza who is S2Kizzy? Nani who is Kiredio?
Kiredio.
So back to Kiredio ni kwamba sisi tunamshauri kwamba anatakiwa atafute bebe ambayo anaendana nayo, na pia asiwaaminishe watu wana hela, bado hajawa na hela. Una expose life ambayo anaishi Diamond, anaishi Priscilla na Jux. Wewe ndo unataka uishi hivyo, uongo bana. Una hela, ishi loko.
Okay.
Kwa hiyo Kiredio still bado ni roko, lakini alikuwa ameshaanza kupata marriage katika nchi ya Tanzania. Lakini ile kujimamafai kuishi na bebe kama ile, uongo. Aya wewe S2Kizzy Kiredio unaenda kwa nani?
Siendi kokote mimi.
Kameramani tunamchinja.
Siendi kokote mimi.
Bwana, mimi nafikiri tumeua sana eh.
Yes, yeah, tumeua sana. Tumezungumza mengi sana na Marekani OG. Marekani lipi la kumalizia sasa?
Yo, bwana, we all good.
Kutoka Marekani.
Dodoma, Dodoma, Dodoma. Miaka 30 ya Bongo Flava. Mimi nafikiri wanangu, unaona hii media 69 Media, 69 Media. Bwana, mimi Marekani, hii ni media pendwa Tanzania. This is number one media kutokea Tanzania. Online number one media. Kama utaki kunywa sumu ufe. Mimi nishaongea Marekani. Ukikutana na hii media, support, subscribe, nenda IG kwao, watafute, wafuatilie, YouTube subscribe, we taking over. Hii ndio media pendwa online namba 1 Tanzania. We taking over.
Yeah, thank you.
Big time.
Thank you, man.
Big time.
Sawa, tumemaliza hivyo na Marekani kutoka Marekani, Chicago. Mimi hapa ni Sam Baby behind the camera, like to Ali Lane. We kill it, bro.